Nina imani jina la Malaika na hii hapa sura ambayo unaitazama hapo kwenye skrini si vitu vigeni kabisa machoni mwako. Hapo chini huyu dada anaitwa Malaika na amefanya kazi na Diamond Platnumz zaidi ya mara mbili. Mara ya kwanza kabisa wa Tanzania pamoja na mashabiki wa Diamond Platnumz tulimtambua rasmi kabisa huyu dada kwenye kazi au video ya Jeje. Huyu dada alijipatia umaarufu kabisa kwa namna ambavyo alicheza kimahaba na Diamond Platnumz, lakini baada tu ya kipindi kile, baada tu ya Diamond Platnumz kutoa ile video ya Jeje, kuna vitu mbalimbali ambavyo viliibuka. Kama unakumbuka vizuri, watu wengi walisema kwamba huyu dada Malaika ndio chanzo kamili cha Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana. Kama unakumbuka vizuri, wimbo wa Jeje ulitoka mwaka juzi, ilikuwa ni mwaka juzi, mwaka 2020 mwezi wa pili hivi. Na kipindi kile ambapo wimbo huu umetoka ndipo ambapo Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz waliachana. Na za chini chini zilisema kwamba Tanasha Donna hakufurahishwa na ukaribu ambao Diamond Platnumz alikuwa na huyu dada, na kama ambavyo unamjua vizuri huyu dada, namna ambavyo alivyokuwa mtundu, anacheza vizuri kimahaba kabisa, watu wengi wakahisi kwamba Diamond Platnumz hakumwacha salama huyu dada. Na huyo dada ndio chanzo kamili cha Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana mwanzoni kabisa mwaka wa 2020. Sasa ukiachana hiyo yote, wamerudiana tena. Sasa hivi ni mwaka 2022, Diamond Platnumz ametoa wimbo wa Gidi, na huu wimbo kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wanafananisha sana na wimbo wa Jeje, lakini pia huyu mwanadada ameonekana kabisa, ameonekana tena kupitia hii video ya Gidi, na kuna vitu ambavyo Mama Diamond Platnumz amevifanya vimeleta tafalani, vimeleta gumzo kubwa sana. Kupitia akaunti ya Instagram ya Mama Diamond Platnumz, katika hali ya kupromote wimbo wa Gidi, ameamua kuposti picha mbalimbali, lakini hizi picha ambazo Mama Diamond Platnumz amezichagua na kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, watu wanasema Mama Diamond, hapa ulikuwa unawaza nini? Kwa sababu picha ulizoposti haziendani na umri wako, lakini pia kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wako. Ukiachana na usanii, lakini Diamond Platnumz ni mtoto wako. Sasa imagine unaposti picha za mtoto wako akiwa katika mapozi haya na mwanamke ambaye zaidi, huyu mwanamke ndiye ambaye anasemekana kwamba alisababisha ndoa, alisababisha mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha yavunjike. Inakuwaje unamposti tena huyu mwanamke kupitia Instagram? Unahisi Tanasha Donna hata kwa bahati mbaya akitazama hizi video, akitazama hizi picha ulizoposti, unahisi atajisikiaje? Hivyo Mama Diamond Platnumz ameshambuliwa sana na mashabiki na wamemwambia kwamba itabidi azifute hizo picha kwa sababu haziendani na mahadhi na haziendani na yeye, kwamba hizi picha angemwachia tu Diamond Platnumz aziposti kupitia akaunti yake ya Instagram na mambo yangekuwa safi, lakini sio mama mzazi kuposti picha kama hizi za mtoto wake kupitia akaunti ya Instagram. Hili jambo halijafurahisha Watanzania, halijafurahisha watu mbalimbali ambao wanamfuatilia Diamond Platnumz kwa ukaribu kabisa. Basi hapo chini naomba uweze ukatazama hizi picha, na kama kuna shida yoyote kuhusiana na hizi picha naomba uweze kuniambia hapo chini. Na mtangazaji naitwa Hansi David HD. Unahisi Mama Diamond Platnumz kufanya hivyo, unahisi kweli amekosea au unahisi ni katika hali tu ya kupromote kazi ya mtoto wake na vitu kama hivyo, mambo yanakwenda na mambo yanasonga mbele? Asante sana, naitwa Hansi. Endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali.